Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: Mtanzania Imani Nsamila, mpiga picha za mazingira, ashinda tuzo ya GCCA+, mradi unaofadhiliwa na Muungano wa Ulaya EU. Na leo mashinani tutakwenda Glasgow, Scotland kupata shairi lililoelekezwa kwa viongozi wa dunia ili wachukue hatua sasa kulinda tabia nchi na si kesho. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 3 mwezi Novemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama nilivyokudokeza hapo awali katika mada kwa kina maalumu leo tutaangazia ushindi wa kijana Mtanzania katika tuzo zilizotolewa leo sanjari na mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP 26. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Uchunguzi wa pamoja wa Tume ya Haki za Binadamu ya Ethiopia na Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa umegundua kuna sababu za kuridhisha za kuamini kwamba pande zote katika mzozo wa Tigray nchini Ethiopia kwa viwango tofauti zimefanya ukiukwaji mbalimbali ikiwemo wa haki za binadamu, misaada ya kibinadamu na ukimbizi, na kwamba baadhi ya ukiukwaji huo unaweza kuwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Katika ripoti iliyochapishwa leo ambayo imechunguza athari mbaya ambazo mzozo umekuwa nao kwa raia, timu ya pamoja ya upelelezi imeeleza mfululizo wa ukiukwaji na unyanyasaji, ikiwa ni pamoja na mauaji kinyume cha sheria na mauaji bila ya kufikishwa mahakamani, mateso, udhalilishaji wa kingono na kijinsia, ukiukwaji dhidi ya wakimbizi, hali iliyolazimisha wananchi kuwa wakimbizi wa ndani. Kufuatia kutolewa kwa ripoti hiyo na kuendelea kuongezeka kwa mzozo huko Tigray nchini Ethiopia, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet leo ametoa wito kwa pande zote kukomesha ghasia na kutanguliza ulinzi wa raia na kuheshimu kikamilifu haki zao za kibinadamu. Bachelet amesema ana wasiwasi mkubwa kwamba katika wakati huu mgumu tayari Ethiopia imeshatangaza hali ya hatari katika eneo hilo na kueleza kuwa kitendo hicho kinahatarisha zaidi hali mbaya ya haki za binadamu nchini humo kwa kuwa vizuizi zaidi vya ufikiaji wa wananchi wanaohitaji msaada vinaweza pia kusukuma kwenye hali ngumu sana ya uhitaji wa msaada wa kibinadamu. Na Madagascar hivi sasa iko katika hatihati ya baa la njaa. Hii ni kwa mujibu wa tathmini ya vipimo vya hali ya chakula inayoonyesha nchi hiyo imefikia daraja la 5 katika baadhi ya maeneo au hali kama njaa katika maeneo mengine, na hii kimsingi ndiyo hali pekee na ya kwanza ya njaa inayochochewa na mabadiliko ya tabia nchi duniani. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP nchini Madagascar limesema ili kuwasaidia wale wanaohitaji msaada zaidi, tayari imeongeza mgao wa programu ya lishe na wameweka lengo la kuwafikia zaidi ya watu milioni 1 kuanzia mwezi ujao wa Disemba, ambapo utakuwa ni kilele cha msimu wa mwambo kabla ya mavuno kuanza mwezi Aprili. Ili kutoa msaada wa dharura katika muda wa miezi 6 ijayo, WFP imetoa ombi la dola milioni 69. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, na leo ni shairi likitoa wito kwa viongozi kuchukua hatua badala ya kusuasua wakati dunia inateketea. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo kijana Mtanzania mpiga picha za mazingira Imani Nsamila Ametangazwa kuwa mshindi wa tuzo za vijana za GCCA+ zinazolenga kuwasaidia wanahabari wachanga, waandishi na wapiga picha kueleza taarifa zenye nguvu kuhusu tabia nchi kote ulimwenguni. GCCA Plus au the Global Climate Change Alliance Plus ni mpango mkuu wa Muungano wa Ulaya EU ambao unasaidia nchi zilizo hatarini zaidi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ushindi wa Nsamila ambao ni wa kanda ya Afrika Mashariki na Kati umetangazwa hii leo mjini Brussels, Ubelgiji, katika moja ya mikutano ya kandoni mwa mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP 26 unaoendelea Glasgow, Scotch. Nsamila amezipokea taarifa za ushindi akiwa jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambako amezungumza na Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa kuhusu tuzo hiyo.
Kwanza picha iliyonipa ushindi sio moja, sababu wao walikuwa wanataka story kwamba wewe unataka ku tell story, lakini walikuwa very specific kwamba sisi hatutafuti breaking news, tunatafuta watu wanaoweza kutumia ubunifu au talanta zao kwenye kuangazia ili mabadiliko ya kitabia nchi. Kwa mimi katika kujitathmini binafsi sipendi sana kuonesha matatizo, napenda kuonesha majawabu. Kwa hiyo nilichoamua mimi nilifanya tafiti, nikampata mwananchi mmoja anaishi Dodoma Chamwino, ambaye yeye aliwahi kuwa katika kufuatilia, yeye aliwahi kuwa beneficiary kwenye mnufaika kwenye mradi ambao ulikuwa ulidhaminiwa, ulipata mradi ulikuwa ni wa WFP, lakini ulipata ruzuku yake kutoka Umoja wa Ulaya, unaitwa Boresha Lishe.
Mnufaika.
Kwa hiyo yeye kupitia Boresha Lishe alijifunza mbinu mbalimbali za kufanya kilimo cha umwagiliaji na kilimo cha kawaida katika ambacho ni stahimilivu kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mimi nilipenda kwamba Dodoma ni sehemu kame, lakini kuna namna na kuna mbinu ambazo zinatumika, wananchi wa Dodoma wanaweza wakafanya kilimo cha umwagiliaji na wakapata faida. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anafanya kilimo cha bustani, analima mboga mboga na mboga mboga imembadilishia maisha kwa sababu ameongeza kipato na anatumia hiyo pesa ameanza ameiwekeza kwenye miradi mbalimbali, kama anajenga nyumba za kibiashara kama frame, watu wanaweza kupanga. Lakini pia kingine ambacho nilifurahi kutoka kwa yule bwana ni kwamba yeye ni mtu ambaye yuko tofauti na watu wanaoamini kwenye zile imani au mila kwamba mtoto wa kike ni mtu kukaa nyumbani. Kwa hiyo ana watoto wa kike na wa kiume, na aliniambia kwamba yeye anashiriki sana kwenye kilimo hichi na anapambana kwa sababu anataka kuhakikisha watoto wake wote wana future bora, kwamba yeye kama mzazi afanye anachokiweza, a provide as much as he can kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata elimu bora na baadaye wawe na future nzuri. Kwa hiyo kilimo na elimu ambayo aliipata sasa ya kufanya hiyo climate smart agriculture inamsaidia na inamsaidia sasa hivi kwamba ana uwezo pia kusevu pesa ambayo anaweza kuwapeleka watoto wake wote shuleni bila kutafuta kisingizio kwamba huyu wa kike, huyu wa kiume, kwamba sasa hana kisingizio kwa sababu kipato chake kimeongezeka na ana mbinu nyingi za kufanya kilimo.
Kuna dhana kwamba vijana wengi hawataki kujishughulisha, lakini naona wewe ni kijana. Unazungumziaje swala hilo kwa upande huu wa kutumia fursa hii ya upigaji picha kama kijana?
Ni kweli, naona vijana wengi wanakuwa na kama kusita au kuchukua maamuzi haraka ya kujishughulisha, lakini kwangu mimi nadhani fursa zipo, lakini ni wewe tu unavyoweza kuziona fursa. Lakini pia kuna kuchukua, kwa Kiingereza wanasema una kutake risk, kwamba kuna nyakati ili ufanikishe jambo lako inabidi utake risk. Kwa mfano hata hii story ambayo mimi imenipa ushindi, mimi niliwekeza pesa yangu mwenyewe, sikupewa na mtu. Niliamini kwamba ili nipate ushindi lazima nifanye kitu tofauti, lakini kitu tofauti hakikuwa karibu na mimi ninapoishi ambako ni Dar es Salaam, kilikuwa Dodoma. Kwa hiyo nilijigharamia mimi gharama za usafiri, kuishi Dodoma, kumtafuta huyo mtu kupitia mahusiano yangu ambayo ninayo na watu mbalimbali, nikaenda nikamrekodi, nikampiga picha, nikamhoji, nikachukua muda wangu, nikaandika, nikatumia bando langu, nikatuma. Kwa hiyo ilikuwa ni risk kwamba ningeweza kushinda Au nisishinde. Lakini leo hii ushindi na imani unaweza ukaleta ile investment ambayo nimeifanya, na imani itaweza sasa baada ya ushindi itaniletea vitu vingi mbeleni, ambapo ni fursa sasa zinazidi kuja, fursa za kujifunza, fursa za kuongeza kipato, lakini pia hata kutanua wigo wangu wa namna ninavyofanya kazi yangu ya upigaji picha. Kwa hiyo ni kweli kwamba vijana wengi wamekuwa waoga kwenye kuchukua riski ambazo zinaweza zikawasaidia kusogeza mbele tasnia au karia zao.
Na kupata zawadi gani?
Zawadi kubwa ambayo unaipata kwenye kama mshindi, kwanza unashiriki masterclass ya wiki 6 kupitia Climate Tracker. Kwa hiyo pale utafundishwa na utapewa mbinu na watanisaidia mimi kuongeza ujuzi kwenye namna ninavyotell stori za kimazingira. Lakini pia kuna kiasi cha fedha ambacho nitapatiwa kwenye kununua au kuongezea vifaa kama nina vifaa, lakini pia hata kulipia software nzuri kwa ajili ya kufanyia kazi. Pia kuna pesa pia kidogo ambayo nitapewa. Hii nitatakiwa kufanya story nyingine sasa baada ya mafunzo. Sasa nitatakiwa kufanya story nyingine ambayo itaweza kuonesha sasa jinsi gani yale mafunzo sasa yamenisaidia kubadilika. Yes, kwa hivyo ndio vitu ambavyo ndio zawadi ambayo napata.
Haya, asante sana.
Asante.
Hongera sana Imani Nsamila na shukran sana Stella Vuzo kwa makala hiyo. Na sasa ni mashinani, tuungane na Yasa Dalewad, mtunzi, mwimbaji, msimulizi wa hadithi na mshairi, akigani shairi lake la wito kwa viongozi wanaoshiriki mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP 26 huko Glasgow, Scotland.
Nothing will be saved without you. It is important to begin with the fact.
Hakuna kitakachookolewa bila nyinyi. Ni muhimu kuanza na hilo. Huu ni mwaliko wenu wa kuongoza kwa mwanga. Mlizaliwa kuwa wajenzi wa ardhi mliopatiwa dhamana, wanufaika waliofanyika jana, warithi wa ardhi, hewa na muda. Hicho ndicho tumesalia nacho, tukishikilia dunia mikononi mwetu na ukweli usiopingika wa kuheshimu dunia, ardhi na anga. Siku yetu imezeeka kuliko ilivyokuwa, lakini bado haijaisha. Siku inayoyoma kwa kasi, lakini haijaisha. Njooni mkiongoza kwa mwanga. Tulizaliwa kuwa wajenzi wa mustakabali unaowezekana. Ukweli hautaondoka bila nyinyi, hata uwe mchungu kiasi gani. Hakuna kitakachobadilika bila nyinyi.
Heavy though it may be, nothing will change without you.
Ama hakika bila viongozi hakuna kitakachofanyika. Shukrani sana Yasa Dalewad kwa shairi hilo mwanana. Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya habari za UN hapa Umoja wa Mataifa hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.